Nimeshangazwa na hii taarifa ambayo imetoka kuhusiana na hali yake. Kwa hiyo nikawa naendelea kufuatilia ili kuweza kujua ni kitu gani mwanangu kimemsibu. Nikatafuta mtu wake zaidi wa karibu ili kuwasiliana naye na akanihakikishia kwamba ile swala ni la kweli. Kwa hiyo na mimi ndo nafuatilia zaidi kutaka kujua amelazwa katika hospitali gani.
Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa visa, mikasa, simulizi na stori zote ambazo kila siku ambazo zinatokea ulimwenguni, Nyundo TV ndio sehemu sahihi kabisa kabisa. Nikuahidi tu kwamba hautajuta endapo utasubscribe YouTube channel yetu. Na nikukumbushe tu kwamba moja kati ya tukio ambalo limeweza kuzua gumzo kunako mtandao wa kijamii jioni hii ni tukio ambalo linamhusu jamaa mmoja shabiki wa klabu ya Yanga, Fumao bin Mjeje, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya mashairi. Ukizungumzia mashairi pasi na kumtaja Fumao utakuwa umekosea na utendi haki kabisa kabisa. Jioni ya leo Fumao kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram iliweza kupostiwa picture ambayo ilimuonesha kwamba akiwa amelala kitandani na kichwani kama amefunga bandage hivi, likiwa na mazingira ya damdamu. Maswali yakawa ni mengi sana. Kipi ambacho Fumao kimekukuta? Nimejaribu kusoma kwenye comment, kila mtu anaongea kwake. Wengine wanasema Fumao kapata ajali, wengine wanasema ni kiki, lakini Nyundo TV tukasema wacha tusiliache hili lipite. Wacha tuende nyumbani kwao tuweze kuwatafuta mmoja kati ya watu muhimu ambao wanaweza kutuambia kinaga ubaga kipi ambacho Fumao kimemkuta. Mbele yako ni mzee ambaye tutazungumza naye kwa kile ambacho Fumao kimemtokea, atajitambulisha na kama kuna lolote ambalo watazamaji unatamani ulifahamu, mzee anakwenda kutujuza. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba baba.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Bwana, kwa watu ambao wanakutazama labda wangetamani wafahamu wanamwangalia nani?
Wanamwangalia Fumao.
Fumao.
Ndio.
Wewe na Fumao huyu bin Mjeje, bingwa wa mashairi, shabiki wa klabu ya Yanga, ni nani yako ama unamhitaje?
Ni mtoto wa mdogo wangu.
Mtoto mdogo wako.
Ndio.
Kwa maana kwamba wewe ni baba yake mkubwa.
Ndio, ndio.
Umekuwa ni muda gani unaishi na Fumao hapa nyumbani?
Ni kipindi ka takriban cha miezi kama 6 hivi. Niko naye hapa nyumbani akiwa anatokea hapa kwenda chuo. Lakini nimeshangazwa na hii taarifa ambayo imetoka kuhusiana na hali yake. Kwa hiyo nikawa naendelea kufuatilia ili kuweza kujua ni kitu gani mwanangu kimemsibu. Nikatafuta mtu wake zaidi wa karibu ili kuwasiliana naye na akanihakikishia kwamba ile swala ni la kweli. Kwa hiyo na mimi ndo nafuatilia zaidi kutaka kujua amelazwa katika hospitali gani.
Mara ya mwisho Fumao ulikutana naye muda gani? Ama mara ya mwisho Fumao anatoka nyumbani hapa ilikuwa ni muda gani?
Mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa ni juzi majira kama saa 8:30 mchana.
Tangu juzi Fumao ndo anaonekana nyumbani.
Ndio.
Kwa maana kwamba jana na leo mpaka hili linatokea Fumao huja unaona naye.
Bado sijaonana naye.
Na ile mara ya mwisho unakutana naye ama munaonana, alikuwa anakwenda wapi ama alikuwa anakwenda wapi?
Alikuwa katika na mizunguko yake tu ya kawaida. Katika shughuli zake hizi za kuhusiana na masuala ya michezo.
Lakini kwa kutoka juzi jana mpaka leo uliweza kuwasiliana naye?
Sikuweza kuwasiliana naye kwa sababu sikuwa na wasiwasi wowote juu ya nyendo zake, isipokuwa baada ya kupata hii taarifa na kuona ndio ikabidi nianze kufuatilia zaidi.
Imekuwa ni kawaida ya Fumao kuondoka nyumbani muda mrefu hivyo pasi na kupiga simu ama pasi na kuonana naye?
Si kawaida yake. Anakuwa ananipa taarifa, naenda hivi, nitarudi muda fulani au leo sirudi, ambia hakuna shida.
Watu wanajiuliza kwamba hiki ambacho kimemkuta Fumao ni kweli ama si kweli? Uhalisia upoje? Wewe kama mzazi taarifa yako ipoje?
Kilichomkuta Fumao ni cha kweli, hakina wasiwasi wowote. Kwa hiyo tunaendelea na kumwomba Allah ili aweze kumfanyia wepesi.
Kuna jitihada zozote ambazo umezifanya kuweza kuwatafuta ndugu zake au mamake Fumao ipo wapi kwani?
Mama yake Fumao yupo Zanzibar.
Baba yake ambaye ni mdogo wako?
Wote wako pamoja Zanzibar.
Wewe umejaribu kuwasiliana nao labda kuwapa taarifa kwa hiki ambacho kimejili?
Nimejaribu kuwasiliana nao lakini ikawa simu hazipatikani.
Kuna ndugu yote wa karibu ambaye tayari umeshawasiliana naye mara baada ya wewe kupata hii taarifa?
Kuna kaka zake ambao nimewasiliana nao ndio wakaniambia sawa, endelea kufuatilia baba, tuko pamoja.
Wewe taarifa alikupa nani hii kwa hiki ambacho Fumao kimemkuta?
Taarifa ndio ipata mimi kiuhalisia nimeipata kwa wanafunzi wenzake ambao ndio watu wake zaidi wa karibu katika mawasiliano yao ya mara kwa mara.
Kwa jinsi ambavyo wamekupa taarifa, labda walikuambiaje?
Mimi naambia tu kama Famau amepata ajali, kwa hiyo tumekuja kukueleza mzee ili uweze kufuatilia zaidi.
Kipindi ambacho unapokea taarifa ya kupata ajali kwa Fumao, wewe ulikuwa kwenye mazingira gani labda?
Nilikuwa katika mazingira yangu ya kawaida tu, kwa sababu sikwenda kazini kutokana na hali iliyokuwa najisikia vizuri, sijisikii vizuri kiafya, kwa hiyo nikalazimika tu kukutana nao hapa hapa nyumbani.
Na kuna jitihada yote ambayo umeifanya labda kumtafuta Fumao mwenyewe kupitia simu au labda kama kwa marafiki zake wengine?
Nimejaribu kutafuta, kufanya jitihada ya kumtafuta kupitia kwenye simu, lakini hapatikani. Lakini kwa ukaribu wa marafiki zake ndio wameniambia kama nao wanafuatilia zaidi ili kuweza kujua yuko katika hospitali gani.
Kwa hiyo kifupi bado hujajua amelazwa wapi.
Bado sijajua amelazwa sehemu gani.
Kwa jinsi ambavyo kwa mara kwanza vile ambavyo unapewa ile taarifa, uliambiwa mazingira yake yapoje? Ni ana unafuu kidogo, hali mbaya ama yupo kwenye mazingira gani mpaka sasa?
Unafuu upo, sio mkubwa sana, lakini kutokana na hali ya halisi ya mazingira yaliyokuwa yametokea ni mazuri, sio mabaya sana, lakini kiuhalisia kwa kweli ajali ndo ajali. Huwezi kukadiria mpaka uweze kukutana na daktari ili aweze kukupa maelezo kutokana na hali halisi ilivyo.
Nilikuwa najaribu kufuatilia baadhi ya komenti kupitia kwenye posti ambayo ilikuwa imepostiwa kwenye ukurasa wa Fumao yeye mwenyewe. Kila mtu anaongea kwake, wengine wanajaribu kumwambia Fumao pole, lakini wengine wanasema kama vile ni kitu cha kutunga, ni kiki. Tumezoea kuona vijana wengi wanafanya mambo kama haya. Wewe kama mzazi, kwa hiki ama kwa wale ambao wanasema kwamba si kweli Fumao hajapatwa na hiki kitu, watu wanatunga, jinsi gani na kuumiza kama mzazi?
Hawezi kutunga kitu kama hicho kwa sababu hakuna ambaye anaweza kukaa na kujiombea mabaya. Ni kitu ambacho kinaniumiza zaidi kuona kwamba wao ambao wanafuatilia hizi taarifa kwamba hawana uhakika na kitu gani ambacho kinaendelea juu ya kijana wangu.
Neno gani ambalo ungetamani uambie wale ambao wanasema kwamba Fumao ametunga si kweli?
Nipende kusema kwamba niwatoe wasiwasi tu kwamba hii kitu hawezi kutunga kama ambavyo wanafikiria wao, isipokuwa sisi wazazi wake ndio tunajua kitu gani ambacho kimemkuta.
Sawa, tunafahamu ya kwamba Fumao alikuwa ni moja kati ya washabiki wakubwa sana wa klabu ya Yanga. Popote pale ambapo Yanga ipo na yeye yupo. Washabiki wa klabu ya Yanga wengi wamekuwa na hofu kutaka kufahamu kwamba hali ya Fumao ipoje. Watoe wasiwasi juu ya hiki.
Niwatoe wasiwasi kwamba Famau pamoja na taarifa hiyo ambayo imetoka, tunaendelea kumfuatilia na kujua mazingira ya hali yake ilivyo. Baada ya kushapata maelezo ya daktari zaidi, nitawajulisha na kuambia hali halisi inavyoendelea. Kwa sasa hivi waendelee tu kufanya shughuli zao na kumwombea dua katika hali ya kawaida.
Sawa mzee wangu, mimi nakushukuru sana, lakini naomba usinichoke. Mara baada ya kutokea chochote, naomba nije upate kunijuza kipi ama ipi hali halisi ya Fumao.
Hali halisi ya Famau.
Mimi naomba nikuage, lakini kama kuna chochote ambacho kitatokea naomba nije na naomba unipokee.
Haina shida, nitakuja kukupokea na tutashirikiana kama ambavyo nimeshirikiana katika muda huu ambao umenifuata na kuniuliza masuala kadhaa wa kadha na nikaweza kuyajibu kwa kadiri ninavyoweza.
Na mimi nasema asante sana.
Asante sana na wewe mwandishi.
Yes bwana, alikuwa ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Fumao bin Mjeje, moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana kwenye masuala mazima ya mashairi. Mengi yamezungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea muda huu ama kuhusiana na picture ambayo imeweza kupostiwa kupitia kwenye kurasa ya Instagram ya Fumao pasi na kuandikwa chochote. Maneno yamekuwa ni mengi, wapo watu ambao wanasema kwamba hii ni kiki Fumao ameitunga, wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Fumao pole, hawa ni wale watu ambao wanampenda. Lakini kubwa zaidi mzee amezungumza.
Kile ambacho anakifahamu ama vile ambavyo yeye amejuzwa kuhusiana na hali halisi ya Fumao. Hii ni Nyundo TV, na kama kuna lolote ambalo ungetamani kufuatilia, mfuatiliaji wa Nyundo TV, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kubwa zaidi, kama ndo mara ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.